Kwa upande wangu mahari ni kitu ambacho tunaweza kukitoa, zinaweza kuwa pesa ama kitu kingine ambacho tunaweza kuwapatia wazazi ambao walimlea mtoto wa kike, ili ijulikane ya kwamba nao wenyewe walikuwa na majukumu chungu nzima, na isitoshe we unatoa kajitu kama vile tu ni kajitu ambako kanamaanisha kwamba tu ni kazawadi kidogo hivyo. Zawadi anayepaswa kuitoa ni mtoto wa kiume kabisa, kijana wa kiume ambaye anatarajia kuoa, kwa sababu yani mtoto wa kike anatoka katika familia na anaondoka anajielekeza sehemu fulani na ni kama vile wamepoteza nguvu kazi. Yule alikuwa anawasaidia kuchota maji, kuchanja kuni na mengineyo. Lakini mtoto wa kiume anabaki karibu na wazazi, saa ingine anakwenda kwa sabahi, mambo kama hayo. Walikuwa wanatoa mahari ya chumvi, jembe. Muda ulipojongea mbele wakaanza kutoa mahari ya ng'ombe hivi na kuna sehemu mbalimbali ambako wangali wanafanya kama hivyo. Kwa upande wangu nadhani kwamba mahari sio biashara.
Naam, barabara kabisa. Hujambo shabiki mtazamaji wa PI Peace International Television mahali popote ulipo ulimwenguni kote. Ninayo furaha kubwa kwa kukupokea kwa moyo mkunjufu kwenye mada hii kwenye kipindi cha leo ambapo tunakwenda kuchambua mada ambayo inasema, je, ni lazima mwanaume atoe mahari kwa wazazi wa mwanamke? Kabisa, hiyo ni tatizo ambalo linakifiri katika jamii, ambapo utawaona vijana wengi wanalalamika kila siku heti hatujaoa kwa sababu hatuna pesa na vingine vitu kama hivyo. Lakini mimi niko na mgeni hapa studioni, niko kwa peke yangu. Huyu ni nani?
Ama mimi ni Bwana Omari.
Omari. Karibuni sana kwenye PITV, Peace International Television.
Shukran kabisa.
Asante sana, karibu. Kwa hivyo sasa, kama nilivyowaambia, tunakwenda kutazama, je, swala hili kwa nini linakifiri na ni sababu zipi ambazo zinasababisha mambo hayo. Kweli Omar, wanaposema ndoa, wanaposema mahari, wanamaanisha nini?
Yaani kwa upande wangu mahari ni kitu ambacho tunaweza kukitoa, zinaweza kuwa pesa ama kitu kingine ambacho tunaweza kuwapatia wazazi ambao walimlea mtoto wa kike, ili ijulikane ya kwamba nao wenyewe walikuwa na majukumu chungu nzima, na isitoshe we unatoa kajitu kama vile tu ni kajitu ambako kanamaanisha kwamba tu ni kazawadi kidogo hivyo.
Sasa nani anapaswa kutoa zawadi hiyo?
Zawadi anayepaswa kuitoa ni mtoto wa kiume kabisa, kijana wa kiume ambaye anatarajia kuoa.
Unasema kwamba ni zawadi inapewa wazazi wa msichana.
Yeah.
Kwa nini wazazi wa mwanaume wasipate?
Ni kwa sababu yani mtoto wa kike anatoka katika familia na anaondoka anajielekeza sehemu fulani na ni kama vile wamepoteza nguvu kazi. Yule alikuwa anawasaidia kuchota maji, kuchanja kuni na mengineyo, na vile akitoka katika familia yao na kuondoka, ni kama vile wamepoteza mtu ambaye alikuwa anawasaidia kikazi, na ndio maana lazima wawapatie kale kazawadi kama mahari. Yeah.
Maanake sasa wazazi wa wanaume hawakufanya jambo kubwa, kwa sababu kuna malezi, walitoa ada ya shule wakamlea. Kwa nini wao wasipate zawadi kama hiyo?
Mimi nimesha kueleza sababu ndo hii. Ni sababu ile ya kuwa mtoto wa kike anaondoka katika familia yao na anajielekeza, naweza pengine kujielekeza mbali na wao ambao hata kumuona litakuwa jambo sugu. Lakini mtoto wa kiume anabaki karibu na wazazi, saa ingine anakwenda kwa sabahi, mambo kama hayo. Ndio maana.
Umesema kwamba ni zawadi. Sasa ni zawadi ya aina ipi?
Enzi za kale, ingawaje mimi sikuwepo, nilisikia hata tukafunzwa darasani ya kwamba walikuwa wanatoa mahari ya chumvi, jembe. Muda ulipojongea mbele wakaanza kutoa mahari ya ng'ombe hivi na kuna sehemu mbalimbali ambako wangali wanafanya kama hivyo. Sio lazima ziwe pesa kwa upande wangu. Yeah.
Kama Sio pesa. Lakini nyakati hizi tunaona kwamba wanatoa gharama, wanakuambia leta pesa hii, usipoipata hautampata msichana wetu. Kwa nini?
Mi kwa upande wangu nadhani kwamba mahari sio biashara. Wangejadiliana wao wawili, wale ambao wanachumbiana, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yani wakasema haya mahari hawezi kuzidi kiasi hiki, na hilo lingekuwa jambo jema, na wazazi pale wangesema haya, muoane, haina shida, lakini ni kama vile mambo sio kama hivyo maana yake ninavyojihisi mimi. Kwa upande wangu wangeelewana tu wawili na wazazi tu, ingekuwa ni kama kutia saini tu.
Sasa hiyo ni desturi ya nchi au ni kwa ulimwengu mzima kwa ujumla?
Sio desturi ya ulimwengu mzima, ila linategemeana na nchi. Yeah.
Kama Burundi wanatoa nini?
Kama Burundi, kiukweli wanatoa hera, pesa. Wanaweza kuambia sisi tunahitaji 300,000, 400,000, hata 1,000,000. Huwaga linatokea tatizo sugu mwanaume.
Wanasema kwamba mapenzi ni hisia. Mwanaume anapompenda mwanamke wanapendana wote, lakini unakuta tatizo ni mahari, gharama ni kubwa. Kwa nini?
Yaani gharama ni kubwa, nimekwambia ni kama vile wazazi wamefanya kama ni biashara, sio biashara, mahari sio biashara tu. Nimeshakwambia ya kwamba ni kazawadi ambako kanatolewa wazazi ambao walimlea mtoto wao ili wasije kuona kama ni kama vile mtoto wao ameondoka bure na majukumu ambayo waliyafanya kwa kimalezi.
Swali, wakati mwanaume asipotoa mahari, je, ni kosa hilo?
Kwa upande wangu naona kwamba ni kosa, kwa sababu angalau atoe kale kazawadi kadogo tu, na watu ambao wamo maeneo waone kwamba mtoto alilelewa katika maadili mema.
Unasema kwamba ni kosa. Sasa wakati mwanaume amempenda msichana, lakini kwa sababu ile hali ya gharama kubwa asimpate, lakini wanakwenda kuishi pamoja bila wazazi wao kuhabarishwa, hapo katika hali hiyo itakuwa ni kosa au?
Yaani hilo linasababisha swala sugu la kutoroka. Unakuta mtoto wa kike ametoroka, yani anachunga jioni jioni ama usiku, anatorokea kwa mtoto wa kiume. Wanaoana kabisa kiharamu, niseme hivyo, ndoa ya kiharamu ya kiholela ambayo sio ndoa nzuri, hata na Mungu mwenyewe hawezi kukubali ndoa hiyo. Unakuta ni rana tu, lakini wangali linatokea hivyo.
Lakini nimesema wakati mwanaume amejaribu kutoa mahari, lakini gharama inakuwa kubwa na anamhitaji msichana, lakini wanakubali kutoroka. Sasa hiyo itakuwa ni tatizo lipi? Itakuwa ni kosa lipi?
Wale ambao wametoroka, yani litakuwa ni tatizo la wazazi kutoelewa maana yake mapenzi ni nini, maana ya mapenzi. Mapenzi ni kama ni sumu, ni kama vile dawa ya kulevya. Kama mtu umempenda kabisa, hata na kujiua unaweza kujiua kwa ajili yake. Ndio maana wazazi wangepunguza tu kabisa yani mkazo, wanawakaza sana, yani haya mahari ya hali ya juu. Lazima wazazi na wao wenyewe wajihisi kwamba waliwahi kupendana. Wasio wanakaza mambo kabisa, wasio wanawabania tu, wanawaonea. Usipoleta 500,000, usipoleta 1,000,000, hata kupatie mtoto wetu. Na sisi tulishughulika tunamlea. Kwa nini aje kama ni kama vile anakuja bure hivyo? Hatuwezi kukubali hilo. Wazazi muelewe watoto wenu. Mapenzi mapenzi
kabisa. Asante sana kwa tathmini yako. Wazazi, mnaona kwamba mnapaswa kulegeza masharti ili watoto waweze kupendana, kuoana bila gharama kubwa kabisa. Na niwakumbushe kwamba hii ni Peace International TV kwenye channel yetu ya YouTube, na ninakusihi ufinye kwenye kitufe cha subscribe ili uweze kupata video mpya hapa, ukiona mada tofauti kama kufundishwa Kiingereza na vingine vipindi ambavyo kabisa vinasaidia nchi kabisa. Mimi ni Moise Ndayiragije kwenye kipaza sauti. Turudie kwenye mada yetu. Ni ushauri upi kwa vijana ambao wanalalamika, yani hawana pesa lakini wanachukua na hatua za kutoroka?
Hatua ya kutoroka kabisa, mimi mnajua kwamba mimi ni mhubiri wa Injili, siwezi kabisa kuwashauri waje wao wanatoroka hovyo hovyo, wachunge usiku watoroke. Hakuna, hizo ni ndoa za kiunyama. Ndoa za kibinadamu lazima kabisa wapate kheri na baraka kutoka kwa wazazi wao. Kukiwa na kutoroka majira ya usiku ya jioni, hilo kabisa litawaletea rana. Ndio maana ningependa kweli niwatolee ushauri na saa wawe tu wananyenyekea, waende taratibu taratibu, na Mungu atawasaidia. Lakini wazazi wasione kwamba mahari ni kama biashara, sio biashara. Wawe tu wao wajue ya kwamba ni kitu kama kazawadi tu kumaanisha kwamba walimlea mtoto na walifanya majukumu yote yawezekanayo ili mtoto wao alelewe katika maadili mema, namaanisha mtoto wa kike.
Asante sana kabisa, muda umetupa mkono. Tunakushukuru sana Bwana Omar, tuna matumaini kwamba siku za usoni tukikualika utaweza kushiriki.
Bila shaka kabisa, mimi niko tayari katika vipindi vyovyote ambavyo nitakuwa kabisa na muda wa kushiriki, nitakuwepo. Asanteni.
Neno moja kwa mashabiki wa PI Peace International TV.
Mimi kabisa naipenda Peace International TV kwa sababu inaliwaza. Hapa kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaweza kabisa kutusaidia kujiendeleza kitaaluma, kijamii na kiuchumi pia na kielimu. Tuna hapa kuna wataalamu ambao wanafundisha Kiingereza kama vile Bwana Prosper, na namjua sana kwamba yule ni shujaa kabisa. Ana ujuzi kabisa. Kama unapenda kuja na kujifundisha Kiingereza, karibu sana huku kwenye Peace International TV. Prosper ako pale kabisa, atakusaidia bila shaka.
Asante sana Bwana Omar kwa tathmini yako kabisa. Kama mlivyoambiwa, hii ni Peace International TV on fire.
On fire together we are.
Asante sana, mbarikiwe muno, masalama.